Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji, tuko na Idi Salum Kidedea Ulama kutokea Azam TV. Ulama, asalamu alaykum.
Oh, salam.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Bukoba unaionaje?
Bukoba hali ya hewa nzuri. Bukoba kuna ile neema unasema ya mvua ile inapatikana, hali ya hewa nzuri.
Sasa
Ujue tofauti na mikoa mingine joto sasa ungevaa unasema yani hii hata hii inaonekana nzito.
kuachia kidogo.
Yeah, of course, lakini hali ya hewa nzuri Bukoba, tuko Bukoba kwa sababu ya mechi ya leo.
Unakwenda kuitangaza mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba. Maandalizi yanakuwaje kwenye mechi za namna hii?
Maandalizi yanakuwa kama kawaida, kama mechi zingine ambavyo huwa tunafanya, pamoja na kwamba kinachobadilika ni kwa sababu tu nani na nani wanacheza, lakini maandalizi yanakuwa ni ya kawaida sana, kuangalia performance ya timu zote mbili, ubora wao, weakness yao iko wapi. Ukiingia katika chumba cha matangazo unajua ni kitu gani ambacho naenda kuwapa watazamaji, wanapata kile ambacho wanakitaka na vitu vingine vya ziada ambavyo mtu anaviongezea watu wanafurahia.
Kagera Sugar na Simba haijawahi kuwa mechi rahisi, hususan katika uwanja wa Kaitaba huu. Inaleta ladha namna gani kwenye mechi ya namna hiyo?
Kagera pamoja na kwamba mwendelezo wao sio mzuri mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu, lakini ni mechi ambayo wakikutana na Simba kama ulivyosema hapa Kaitaba, mechi inakuwa ni ngumu sana, haitabiriki. Na Melis Medo ni miongoni mwa makocha ambao si wageni kwenye ligi kuu, lakini pia na vijana waliokuwa nao hivi sasa, unaona jinsi gani ambavyo wakicheza na mechi kubwa za namna hii, kuna zile mbinu zake ambazo anaingia nazo. Ni mwalimu ambaye mara nyingi wapendelei sana kuweka basi, yeye anafunguka, vijana wake ambie chezeni, wanacheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, na Kagera ni wazuri, pamoja na kwamba tunasema upepo kidogo unapita kutokuwa na matokeo mazuri, lakini nafikiri bado michezo iko mingi, lakini mechi ya leo itakuwa ni mechi ngumu.
Wakifunguka kwa Simba hii ya Fadlu, unaona kama itakuwa dhahma hivi?
Wakifunguka katika mechi mbili tatu ambazo Simba amecheza, tumeona center back, mabeki wa katikati wamekuwa na makosa. Yes. Na Kagera wana wachezaji ambao wana mbio. Eric Mwijage miongoni mwa wachezaji ambao katika mechi kama tatu nne ambazo wamecheza, unaona jinsi gani ambaye amekuwa bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona kunaweza kuwa na mashaka kwa sababu tukiangalia katika michezo pia ambayo Simba amecheza tumeona kumekuwa na mabadiliko. Chamou Karaboue amekuwa akicheza na Abdul Razak Hamza, Shefondo Malone, unaweza kusema kuna upepo ambao ulikuwa unampitia, makosa ambayo yalikuwa anayafanya. Tusubiri tuone kasi ya wachezaji wa Kagera Sugar wenye umri mdogo ambao Melis Medo amekuwa akiwatengeneza, lakini pia safu ya ulinzi wa Simba eneo la katikati ambao katika hizi mechi tatu wamekuwa hawana ule ubora ambao pengine wana Simba wamezoea kuuona.
Kuna mabadiliko makubwa sana kwa kikosi cha Simba cha msimu huu. Ni mara yao ya kwanza anakuja kucheza hapo, ukizingatia pia na benchi la ufundi pia ni mara yao ya kwanza kuja kucheza hapa. Kuna kitu cha tofauti kitapatikana katika mchezo wa leo hapa?
Utofauti hamna, kwa sababu tukizungumzia viwanja ndio hivi hivi. Isipokuwa ni walimu tu jinsi gani ambavyo wameset timu zao, mifumo ambayo wataingia nayo katika mechi ya leo. Mfano kwa Simba, Fadlu Davids ni miongoni mwa makocha wazuri na amedhihirisha hiyo kwa wanasimba, na tayari imani wanasimba wanayo kwa Fadlu katika michuano ya kimataifa na michuano ya ligi kuu ya NBC, bado mwenendo wao ni mzuri sana. Kwa hiyo nafikiri haitakuwa labda kitu kigeni kwake kwa Fadlu Davids.
Unavyoiona Simba hii imekuwa na wastani mzuri sana wa kufunga magoli. Bila shaka pia tarajia upatikanaji wa magoli katika mchezo wa leo.
Ya kabisa, na wamekuwa na wastani mzuri wa kuturuhusu mabao. Wako chini ya mabao matano ambayo wameruhusu mpaka hivi sasa. Hawajaruhusu mabao matano, yani wako chini ya mabao matano. Bibana tunazungumzia manne kama ulivyosema ni matatu mpaka hivi sasa. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo wamekuwa bora katika kuzuia, lakini pia kufunga wanafunga. Leonel Ateba Mbida amekuwa na wakati mzuri sana, lakini pia ukiangalia wachezaji ambao wamekuwa wameingia katika mfumo haraka haraka, tumeona jinsi ambavyo amekuwa akicheza mchezaji kutoka Ivory Coast.
Cheza huwa.
Amekuwa mzuri katika kutengeneza nafasi lakini kufunga pia.
Shukrani sana Kidedea, kila la heri.
Bwana pamoja sana. Okay.